Unajua, wakati Raila Odinga alikuwa anamenyana na Mwai Kibaki na William Ruto akiwa 50-50, alikuwa na block yake, alikuwa ameshika Kisii, ameshika Luo Nyanza yote, ameshika Ukambani yote, ameshika Pwani yote. Na Ruto na Uhuru walikuwa huko wameshika Mount Kenya na Central yote, wameshika Rift Valley yote, wameshika huko Masai yote pande hiyo. Hivi sasa Ruto yuko na hiyo block yao bado yake iko timamu kabisa. Yuko na Mount Kenya na Central ameshika, yuko na Rift Valley yote, Masailand yote ameshika. Upande huu mwingine kule nusu ya Wakisii wamehama, nusu ya Wakisii wamehama. Huko Western Mudavadi na Wetangula wamehama, wamekuja kwa Ruto. Ukambani imegawanyika, nusu ya Wakamba wako kwa Ruto. Pwani imehama, ule anaitwa Kingi na Mvurya amehama. Huyu mzee, kura zitatoka wapi? Kura zitatoka wapi? Nataka kuhakikishia kwamba kura ya 20 ya tarehe 9 Kenya itashindwa na William Samoei Ruto. Na waomba pia mumpigie kura. Mtampigia kura Ruto? Mtampigia kura Ruto? Ye yuko na mpango, yuko na plani ya Kenya. Vijana, usitupe kura yako, tumpigie Ruto kura, kwa sababu ndio maisha endelee. Masaa imekuwa mbaya sana. Asante sana. Wala mpigie Ruto na mkono nione. Asante.
Haya, tuko na mjumbe wetu wa kutoka Mwala, anaitwa Bwana Kawaya. Wape nduru ya Kawaya.
Harambee! Harambee! Wapi duru ya Ruto? Wapi duru ya Ruto? Wapi duru yake? Mimi naitwa Kawaya, kijana mwenzenu ambaye ni mbunge wa Mwala kwa term mbili sasa, na nataka niseme machache tu ya kwamba tangu mtu ya kitendawili aingie kwa serikali, gharama ya maisha imeendelea na kupanda juu. Nataka vijana muelewe kwamba kura ya tarehe 9 mwezi wa 8 ni kura ya kuokoa vijana, ni kura ya kuokoa vijana kutokana na minyororo ya serikali ambayo haiwajali. Tangu watengeneze serikali ya handshake, ndio gharama ya maisha ilipanda, bei ya unga ikapanda, bei ya mafuta ikapanda, bei ya kila kitu ikapanda katika nchi yetu. Leo hii nimeona ya kwa naona pia system zinaingia.
Kura ya tarehe 9 mwezi wa 8 ni kura ya kukomboa vijana. Hatuwezi kuwa miaka nenda miaka rudi tunaoziwa story ya Tialala, sijui story ya Tibim, sijui story ya sijui kuchu kuchu, sijui story ya Ria. Hiyo story haiwezi weka chakula kwa meza. Tunataka mtu ambaye ako na mpango wa kusaidia vijana waweze kujiinua, mpango wa kusaidia wakina mama waweze kujiinua. Na huo mpango uko kwa huyu jamaa ambaye tuko naye hapa leo, anaitwa William Samoei Ruto. Na msidanganywe vijana, msidanganywe na hii mpango ya serikali ya kututeremshia unga kwa siku 20 peke yake. Serikali ambayo inajali watu wake inaweka mipango ya mwaka nenda mwaka rudi, sio mpango ya siku 20 ya kudanganya watu. Mungu awabariki sana.
Haya basi, wangwana wa Mavoko hamjambo, Baito ya Aseo Moriega. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hewani hivi. Bwana Yesu asifiwe. Hey. Basi kwanza watu wa Mavoko tunataka tuwaambie asante sana kwa kutukaribisha. Na washukuru tena kwa sababu tulikuja tukaomba kura yenu mkatupatia. Mimi nataka niwashukuru, niwaambie asante sana. Mavoko tunaelewana? Na sababu hiyo bwairire buya abantu ba mintombo ya more mbuya more naende Nyasaye no muya chinga kichonzi. Haya, si mmeelewa? Naelewa hiyo lugha. Basi ndugu zetu watu wa Mavoko, nataka nikubaliane na nyinyi. Leo tumekuja hapa, nyinyi watu wa Machakos, watu wa Machakos County, tulikuja tukaomba kura yenu mkatupatia. Mimi nasimama mbele yenu kusema asante sana. Jambo la pili, mnajua, muongeze hii volume, hii kitu yako bwana, hii haiongei vizuri. Ongeza volume. Ama siaongeze volume tusikie mambo hii inaendelea aje. Watu wa Mavoko tunaelewana? Ndio tunasema hivi, tarehe 9 mwezi wa 8 tunataka tupangane na nyinyi. Watu wa Mavoko, mtakubali tupangane pamoja? Hebu ni wale wanasema tutatembea pamoja pamoja pamoja. Mimi nauliza nyinyi, tarehe 8 mumejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Mavoko mnasemaje? Na Machakos na dunia hii yenu mumekataa kupangwa? Sasa sikizeni my friends, mnajua kuna majamaa wako na kiburi sana, ati wameenda wameketi kwa hoteli, sijui wamekunywa nini, alafu wamerudi hapa ati wanataka kutupanga, ati wanataka kutupanga na ule mtu ya kitendawili. Sasa mimi nauliza nyinyi, wale wako kwa mahoteli huko Nairobi, wao ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio mtaamua? Tarehe 9 mwezi wa 8 mtaamua. Nishawaambia tayari wale majamaa wa kiburi, nimewaambia mumezoea kutupanga, lakini mwaka huu mtajua hamjui. Ati mwaka huu watajua, ati watajua, ati watajua, watajua hawajui. Sasa mimi nakuuliza jamaa wa hapa Githunguri, ati wale majamaa Ati wanasema wanataka kuja kwanza, ati kitendawili abadilishe katiba, ati aongeze mamlaka ya rais, ati aongeze vyeo ya viongozi, ati aanzishe ile rege yake tena. Sasa mi nauliza nyinyi, jameni, mnataka tena twende tuanze mambo ya katiba ama tungebadilisha uchumi kwanza? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Wale wanasema uchumi nione kwa mkono, wale wanasema uchumi. Bwana, tumesema hivi, mambo ya katiba ingojee, mambo ya viongozi ingojee, mambo ya katiba, mambo ya vyeo ingojee, mambo ya mamlaka ingojee. Wangoje kwanza tupange uchumi ya mwananchi wa kawaida hapa Mavoko. Ama mnasemaje? Na ndio tumesema kwa manifesto yetu, mmesikia, tumesema ajenda yetu namba 1 ni kubadilisha uchumi, na tunaanza kubadilisha uchumi kwa kupunguza gharama ya maisha. Ni kweli ama si kweli? Wakenya wengi hawawezi kununua chakula. Bei ya unga imepanda, ya maziwa imepanda, ya mafuta imepanda, ya petroli imepanda. Ama ni aje jameni? Si majamaa wengi wanalala njaa? Tunasema hivi, njia ya kupunguza gharama ya maisha ni kupunguza gharama ya chakula. Kupunguza gharama ya chakula, lazima tumsaidie mkulima, tupunguze gharama ya mbolea ili kila mkulima azalishe chakula ya kutosha, chakula ifike hapa sokoni ikiwa bei nafuu, ili kila Mkenya aweze kulisha familia yake. Ama mnasemaje ndugu zangu? Tunaelewana? Wacha mimi niwaambie, kabla ya hii mambo ya handshake, bei ya mbolea ilikuwa shilingi 2800. Leo bei ya mbolea ya wakulima ni shilingi 7,000. Ndio wakulima wameshindwa kuzalisha chakula ya kutosha. Sisi kama Kenya Kwanza tunasema hiyo mbolea wakulima wanalipa shilingi 7,000 tutapunguza mpaka shilingi 2,500, ndio kila mkulima aweze kuzalisha chakula ili tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Mnanielewa wangwana? Mnanielewa? Kabla ya handshake 2018, kabla ya handshake unga ilikuwa shilingi 90. Leo unga ni shilingi 230. Ni kweli ama si kweli? Hawa jamaa wameharibu, wajaharibu? Wametuletea njaa, wajatuletea njaa? Waende wasiende? Waende wasiende? Waende wasiende? Wale wanasema hawa jamaa waende, nione kwa mkono. Hawa jamaa watembee bwana. Ama mnasemaje Mavoko? Sasa sikizeni. Ile shida kubwa tuko nayo hii Kenya ni hawa bwana Kitendawili na wenzake, majamaa ambao hawajawahi kulala njaa hata siku moja. Hawaelewi kulala njaa ni nini. Nyinyi mnanielewa? Hawaelewi kulala njaa ni nini. Wanasoma njaa kwa magazeti, wanatazama njaa kwa ma TV. Nyinyi mnanielewa? Na ndio mimi nataka nikwambie wewe mtu wa Mavoko, safari hii tutengeneze serikali ambayo inaelewa matatizo ya mwananchi wa kawaida. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Tafadhali mimi nikuulize wewe mtu wa hapa Mavoko. Sasa niwaulize wewe, ukimwambia mtu mwenye hajawahi kulala njaa hata siku moja ati aende apange vile unga itateremka chini, si atazunguka miaka 100 mpaka Yesu arudi kabla hajajua ni nini atafanya? Ni kweli ama si kweli? Kazi moja tu imebaki kwa hawa majamaa, washike barabara na wakwende nyumbani. Ama mnasemaje watu wa Mavoko? Jambo la pili, vijana, mimi nataka vijana wa Kenya na nisikize. Vijana muko? Vijana muko? Nataka mnisikize kwa makini. Nataka vijana mnisikize kwa makini. Tumesema hivi, Mambo ya ajira ya vijana sio mchezo tena. The youth unemployment crisis is no longer a matter for people to joke around with. Tuko na vijana zaidi ya milioni 5 wamemaliza shule, wako na certificate, diploma, wengine degree. Ni kweli ama si kweli? Shida yao hawana ajira. Vijana wengi wanahangaika na inaongezeka, vijana 600,000 every year, vijana 600,000 wanaongezeka. Mimi nasema hapa vijana wa Mavoko, na nataka munisikize kwa makini. Tunaelewana? Tumesema hivi, haitoshi kuwa na plan, ni lazima sasa tuwe na Marshall Plan ya kupanga ajira ya hawa vijana, na ndio tumesema kwa manifesto yetu, ile mpango iliharibika, ile ya manufacturing, ile ya housing, tumeitengeneza upya na tumetengeneza Marshall Plan ambayo tutaweka bilioni 200 kwa agro processing, textile, leather, manufacturing, housing, ndio tupange ajira ya hawa vijana ili kila kijana Kenya apate kujisimamia, asimamie familia yake na atusaidie kujenga taifa letu la Kenya. Vijana wa Mavoko, mnanisikia? Nataka munisikize tena. I want to repeat, the young people of our nation, I want you to listen to me very carefully. Are we together? I am saying the following. Because of the youth crisis of unemployment in Kenya, we must not just have a plan, we must have a Marshall Plan to hire 5 million young people who are out of college and out of school, and 600,000 who add to their number every year. That is why as Kenya Kwanza we have said we have a Marshall Plan that we are going to engage public resources in manufacturing, in textile, in leather, in agro-processing, in value addition, in housing, so that we can create opportunities for jobs for these young people, so that they can stand for themselves, they can have money in their pockets, and they can stand for their families, and they can help us build our nation called Kenya. Nyinyi vijana mnanisikia? Mimi nawaomba tafadhali marafiki zangu, wewe wakati unaenda kupiga kura, makinika, ufikirie vizuri, upige kura mahali kuna mpango ya wewe kupata ajira, ama namna gani? Si majamaa wengi hapa, hata date kupatiwa ni shida. Kama una kitu kwa mfuko utapatiwa date namna gani? Ama ni aje? Si namna hiyo? Tunaelewana ama tuelewani bwana? Tunaelewana? Si majamaa wengi si majamaa wengi wamechotwa. Mrembo wako sasa, unajua sasa mambo inaenda hivi hivi, mfuko imetoboka, anahama na jamaa mwingine. Ama ni aje? Tunaelewana? Ndio mimi nakwambia wewe kijana wa Kenya, my friends, let me tell you. Tunaelewana? Wale majamaa wengine, mimi nataka nikwambie, wale majamaa wengine si mnawajua? Wako na mpango kweli? Niulize nyinyi, ule jamaa wa kitendawili kwani ni mgeni kwenu? Ule jamaa wa kitendawili ako na mpango yoyote? Ako na mpango yoyote? Sisi tunamjua. Na mimi nataka niwaambie, hana mpango, hana sera, hana ajenda. Atakuja hapa na mtasikia, atakuja hapa vijana TV, vijana Tialala, vijana Ria. Sasa bwana, si hiyo ni hekaya ya Abunuwasi? Hiyo ni ukora, si ukora? TB itapatia nani ajira hapa? Ndio mimi nawauliza vijana wa Kenya, please let us vote wisely. Tufikirie vizuri, interrogate every plan, angalia kila mpango na ujue ya kwamba siasa is about interest. Nyinyi mnanielewa vijana? Tuko pamoja? Jambo la tatu, tumesema wera ni wera, kazi ni kazi. Nyinyi mnanielewa? Mboka ni mboka, ama ni aje? Sijui kama naelewana Mavoko. Na ndio ninawaambia hivi, Tumesema kazi ni kazi, hata kama kazi yako ni kidogo. Ngojea mtu ya wheelbarrow, ngojea, ngojea. Hii wheelbarrow iko na kazi. Tarehe 9 kuna jamaa akituletea kisirani, tutamuingiza kwa wheelbarrow hii na kutumsukuma. Sawa sawa sawa. Tunaelewana wangwana wa Mavoko? Tunaelewana? Tumesema kazi ni nini? Ndio mimi nawaambia. Tumesema mwaka huu tunaweka pesa ya serikali. Vile tunaweka pesa ya serikali kwa kampuni za serikali, tunaweka pesa ya serikali kwa kampuni ya Kenya Airways. Mwaka huu tutaweka pesa ya serikali kwa biashara ya mwananchi wa kawaida. Mnanielewa jameni? Mimi nataka niwaambie hawa wafanyabiashara wengi hapa kwa hii tauni yenu, watu hapa wanafanya biashara kwa maduka, ni kweli ama si kweli? Kuna watu wanafanya biashara pale sokoni, ni kweli ama si kweli? Tuko na majamaa wa bodaboda, ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niwatangazie ya kwamba mwaka huu tumeamua tunaweka pesa ya serikali kwa biashara ya mwananchi wa kawaida, kwa sababu hawa wananchi wengi wanateseka kwa sababu hawana title deed, hawana logbook, hawana chochote security, hawajulikani huko kwa bank. Mtu hapa akitaka kukopa pesa pengine uende kwa Shylock. Shylock anakupatia 5,000, anakuambia baada ya siku 3 rudisha 5,000 na uongeze 2,000 juu yake. Ni kweli ama si kweli? Wengine wengi hapa mkitaka kukopa pesa mnaenda kopa kwa Fuliza. Baada ya mwezi moja, mwezi mbili, Fuliza imekupeleka kwa CRB, ndio huyo wewe umehangaika, unaenda kutafuta simu ingine. Ni kweli ama si kweli? Si watu wengi hapa wako na simu mbili, simu tatu. Ingine imezama na Fuliza, ingine imeenda na CRB. Ni kweli ama si kweli? Kwa sababu ya mambo ya madeni. Na ndio mimi nataka niwaambie, hiyo madeni tumesema mwaka huu tunaweka hazina yenye itapatia pesa micro and small enterprise, yani wale wafanyabiashara wadogo kama nyinyi, mama mboga na bodaboda. Na tumesema tunaweka bilioni 50 kila mwaka, na hautahitaji security na hakuna interest. Wewe bora uwe ni mwanachama wa sacco, bora uwe ni mwanachama wa kikundi, hata kama ni ile kikundi ya wamama, tutawapatia pesa, mtainua biashara zenu, na Kenya itakuwa ni nchi ambayo biashara ya kila mtu inaheshimika. Nyinyi mnanielewa? Si mnajua hii Kenya iko na watu wako na madharau mingi? Si mmesikia hawa majamaa ati walikuwa wanataka kufunga ati biashara hii ya bodaboda, ati kuna wakora wengi. Juzi juzi mumesikia huyu jamaa wa kitendawili ati anataka kufunga mitumba ati kwa sababu wanauza nguo ya maiti. Ah! Hawa watu wako na madharau, hawana madharau bwana. Hawa jamaa wako na madharau, hawana madharau. Nimemwambia mzee wa kitendawili, tafadhali mzee, tafadhali, hata kama nyinyi mlizaliwa na ile manyumba ya juu juu, tafadhali punguzeni madharau kidogo, wacheni madharau mingi. Hata sisi tuliolelewa na mtumba, hata sisi ni Wakenya. Ama namna gani? Siasa sisi ni Wakenya. Kwani kuvaa mitumba ni dhambi? Si mtumba ni nguo kama ile ingine? Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi watu hapa Mavoko, mimi nikisimama hapa, mimi nimelelewa na nguo ya mitumba, si kwa sababu Mungu, kuna Mungu mbinguni? Si mimi leo ni naibu wa rais wa Kenya? Ah, watu wawache bwana, wawache hizo. Sijui kama tunaelewana. Wacheni madharau, hata sisi ni Wakenya. Na mkiendelea tutakutana na nyinyi kwa debe, tuone kama kuna kura yenye imevalishwa nguo ya mtumba huko kwa debe. Kwani kutakuwa na nguo ya mtumba huko kwa debe? Si tutakutana nao kwa debe, na hawa majamaa watajua hawajui. Ama mnasemaje watu wa Mavoko? Tunaelewana? Mnasema tuheshimiane? Mnasema tuheshimiane? Hebu nione wale wanasema tutapiga kura ya kuheshimiana. Tuko pamoja? Tunaelewana? Sasa watu wa Mavoko, Si mnajua sasa mimi nashindana na ule jamaa wa risasi moja, ule bwana kitendawili. Eh? Sasa mimi nauliza nyinyi, si mnajua huyo jamaa? Sasa niulize nyinyi, hiyo mashindano kati yangu na yeye ni mashindano ya urembo ama ya kazi? Ni ya kazi. Wacha niulize nyinyi hapa Machakos. Mimi najua hii barabara yenu inataka itengenezwe, hii ya kutoka Tinga pale mpaka ifike Katani, si ndio? Lakini hapa Machakos, mimi nikiwa naibu wa rais, tumejenga kilomita 380 ya lami, ikiwemo ile ya kutoka Mlolongo saa hizi imefika kule junction, dual carriageway. Ni kweli ama si kweli? Sitima, tulikuwa na stima 60,000 hapa Machakos County, leo tumefikisha watu 190,000. Ni kweli ama si kweli? Hapa Machakos hamukukuwa na ICU, hamukuwa na renal unit, hamukuwa na mambo ya radiology. Tumeweka milioni 800 kwa hospitali yenu. Sasa mko na hivyo vifaa yote. Ni kweli ama si kweli? Hamukukuwa na technical training college hapa Machakos. Tumejenga 5 hapa in the last 8 years. Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nauliza nyinyi, kazi ya bwana Kitendawili hapa Machakos iko wapi? Amefanya kazi gani hapa? Kuna barabara yote amejenga? Sitima ameunganisha? Watoto wenu wameshughulika? Hata sadaka peke yake kanisani amelete? Mulisikia bwana Kitendawili alikuja sadaka mahali popote? Sasa nyinyi watu wa hapa Githunguri, kura yenu ni ya Kitendawili hana kazi, ama kura yenu ni ya huyo hasla ambaye mmeona kazi yake? Kura yenu ni ya nani? Kura yenu ni ya hasla. Hebu nione kura ya hasla, nione kura ya hasla, nione kura ya hasla, nione kura ya hasla. Nasikizeni, msikuwe na wasiwasi. Huyu Kitendawili aweze kuwasumbua. Nyie mmenielewa? Si mumeona ameanza ile kazi yake ya kawaida? Sasa saa hizi ameanza ati oh, ako na shida na ati hana imani na IEBC, ati anataka manual register, ati ako na shida na Chebukati. Si mumeona sasa ameanza ile maneno? Akiona kura ana kura ya kutosha anaanza stories namna hiyo. Anataka kukataa matokeo ya uchaguzi ili aende ang'oe reli ama namna gani? Sasa mimi nishamwambia tayari, nishatumana kwa mzee wa Kitendawili, nimemwambia my friend, tafadhali tuheshimiane, wachana na IEBC, wachana na Chebukati, wachana na register, akuje ashindane na mimi, si ndio? Na awache kujificha nyuma ya Uhuru Kenyatta. Unajua kama tunaelewana? Tuko pamoja? Mimi nauliza nyinyi, huyu mzee akitendawili tutapeleka yeye nyumbani? Nimemwambia mzee wa Kitendawili, tarehe 9 mwezi wa 8 tunakumalizia safari hii. Hakuna kung'oa reli, hakuna kufanya maandamano, hakuna kujiapisha, hakuna mambo ya mawe. Tunakumalizia asubuhi na unaenda nyumbani. Ama mnasemaje watu wa Mavoko? Tutammalizia asubuhi na aende nyumbani, aende Bondo. Wangapi wanasema aende Bondo, aende Bondo, aende Bondo, aende Bondo? Na nimemwambia kama atakuwa na matatizo ya kwenda nyumbani, sisi ni watu wa Mungu, sisi ni watu wa karimu, tuko na wheelbarrow ile ya mguu kubwa. Unaona hii? Basi hii tutamuweka hapa juu mbio mbio mpaka Bondo aende apumzike. Ama mnasemaje Mavoko? Tumekubaliana? Nione kura ya Maluki hapa, nione kura ya Maluki, huyu mjumbe wetu. Wapi kura ya Maluki? Wapi kura ya MCA wetu Bwana Owino? Wapi kura ya Bwana Owino hapa, MCA wetu? Wapi kura ya ndugu yetu Bwana Mbaluka ambaye ni MCA wetu? Yuko area? Aya, niko hapa na ndugu yangu ambaye anaitwa mbunge wa kutoka kule Starehe, anaitwa Jagwa.
Ni kuzimia ama ni hasla? Ni kuzimia ama ni hasla?
Ni nani? Haya, mimi sina maneno mingi, ni kuwashukuru sana kwa kusimama na William Samoei. Nyinyi mdosi ameongea Hustler Fund, ameongea maneno ya vijana, na mimi najua ile upande ingine hawana ajenda. Kwa hivyo hilo kitu mimi nawasihi ni msimame na William Samoei Ruto tarehe 9 mwezi wa 8 tumuingize Ikulu. Mtasimama na William Samoei Ruto? Nionyeshe kwa mikono. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya.